Linapokuja suala la ubunifu kwenye kuingia stejini kwenye show, ni moja kati ya kipengele ambacho watu wengi sana huwa wanakiaminia, lakini pia ni moja kati ya kipengele ambacho huwa kinamtofautisha msanii na msanii. Unajua, kwenye swala zima pia la kuperform ama kwenda kufanya performance, watu huwa wanategemea mambo mbalimbali. Tushazoea pia kuona baadhi ya wasanii wa nje ya Tanzania ambao pia hawaingii stejini kawaida, huwa wanaingia pia kwa ubunifu tofauti tofauti, ambayo pia imehappen na ni moja kati ya kitu ambayo pia sasa hivi inatokea kwenye matamasha la Wasafi Festival ambalo lilianzia pale Mtwara, ambapo tumeona ubunifu wa baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakiuonesha, akiwemo Whozu. Kipindi ambacho pia anaingia stejini alikuwa anaingia tofauti tofauti, lakini Whozu kwa mara ya kwanza aliingia kama mtu ambaye ni zombi, ametafuna pia mazombi wengine. Alafu kwenye tamasha linalofuata ni siku ya pili pale Ruangwa Lindi, yeye akaingia kwa saundi ama kwa kiki ya mieleka, alafu akaja akaingia na saundi ya Undertaker. Sasa linapokuja suala la ubunifu kwa Diamond Platnumz, imekuwa ni kitu ambacho pia kimewashtua watu kidogo, kutokana pia na ubunifu wake ambao anaingia nao kwenye stage. Mara ya kwanza pale Mtwara, ambapo pia ndo sehemu Wasafi Festival ilipozinduliwa, alikuwa ameingia akitokea juu kwenye kiboksi akiwa amesimama, lakini kile kiboksi kilikuwa kina alama picha tofauti tofauti pia pembeni mle, kitu ambacho pia kikawashtua watu na watu wakaanza pia kuongea. Lakini unajua Diamond ni mmoja kati ya mtu ambaye anahusishwa kuwa na imani ya wale watu wa chama cha Freemason, unajua. Sasa kutokana na bunifu zake ambazo amekuwa akiendelea kuzitumia Diamond kwenye stage, moja kati ya kitu ambacho pia kimeendelea kufanya watu waendelee kuongelea kuhusiana pia na imani ya Diamond kuwa pia kwenye kundi la Freemason sasa hivi. Sasa alikuwa anafanya show ya pili ya Wasafi Festival pale Lindi, alivyoingia stejini ni kitu ambacho pia kimekuja kuwashtua watu sana. Kwanza alitokea kwenye jeneza na pale stejini alipangwa majeneza kadhaa ambayo hayo majeneza yaliyopangwa akawa ametokea kwenye moja kati ya jeneza, lakini pembeni kwenye stage kuna vitu ambavyo pia vilikuwa vinaning'inia, vinaonekana like mafuvu hivi, unajua kama mafuvu ambayo yalikuwa yanaonekana yapo pembeni, yananing'inia pembeni. Alafu baada ya hapo kuna wale watu ambao walikuwa wamevalia manguo ambayo ni makaniki, yale mavitambaa meusi, alafu kuna sound ambazo zilikuwa zinasikika pale stejini wakati pia Diamond anaingia stejini, alafu baadaye akawa amefunguliwa kutoka kwenye jeneza, alafu akaendelea kuperform. Sasa kama ambavyo watu wanavyosema, inasemekana kwamba Diamond ni Freemason. Sasa huenda hii staili yake ya kuingia kwenye stage na namna ambavyo anatumia ubunifu wake inadhihirisha, huenda pia inadhihirisha kile ambacho watu wanakizungumza, kwa sababu sasa hivi kila mmoja amekuwa pia akiongea kwa mtazamo wake. Wapo ambao wanapongeza ubunifu ambao anaufanya Diamond Platnumz, lakini pia wapo ambao kama vile wanakataa kitu ambayo anaifanya. Nimeona pia comment za watu mbalimbali kwenye post ambayo imepostiwa kwenye ukurasa rasmi kabisa wa Wasafi. Sasa mimi nitakupitisha kwenye comment za raia vile ambavyo wanasema kwa mtazamo wao. Kuna mmoja huyu hapa anaitwa Diamond underscore advocate aka comment hivi: watu waliolelewa kwenye mazingira ya kichawi utaona komenti zao tu, mara Illuminati, mara huu ni ushetani, poleni. Alafu akaweka na emoji ya kucheka, yani kwamba hakubaliani na kile watu ambacho wanakizungumza. Lakini pia Famasiala yeye amecomment, ameweka emoji ya fire, alafu akaandika tunataka vitu kama hivi stejini, sio kuimba tu, maana nyimbo tunazo majumbani. Ndio kitu ambacho pia amekiandika. Lakini pia kuna huyu ambaye ameanza kwa kutukana, lakini pia kwa maana ya kusifia, alafu akaeka na emoji ya kusarenda, akanyosha mikono juu, alafu akaandika piga pesa kaka. Ndio kitu ambacho pia amekiandika. Lakini pia Izo Bize yeye ameandika we zombie sikutaji humu, afu akaweka na emoji ya kusalenda. Lakini pia Chidi underscore wa Smash ameandika hapo, wakiona Freemason wanasema huyu anatufaa kuwakilisha matendo yetu, ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini Salum underscore ameandika Simba na muziki wake na kijiji chake unatisha sana, ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini huyu anaitwa Score ameandika narudia kusema, nasemaje, kwa Tanzania nzima, vijiji vyote hakuna na hata kuja atokee stejini na akaua steji kama Diamond Platnumz. Sijui mmenielewa, sorry, sijui Kiswahili vizuri.
Alafu akaandika na maneno mengine ambayo kama hayaeleweki hivi kwenye hiyo post ambayo, kwenye hiyo comment yake ambayo yeye ameiandika. Watu wameendelea kutoa mitazamo yao na vile ambavyo pia wageza kitu ambayo pia Diamond Platnumz ameifanya. Nimeona pia comment ya huyu mwingine anaitwa Akiduli ameandika sawa, mnasema Freemason sijui uchawi, mnachungulia nini kwenye peji yake? Diamond Platnumz we kamua, nchi iko mikono salama, ndio kitu ambacho amekiandika. Lakini pia Gree.fin ameandika kama mua aonyeshe hadharani haya mpaka mseme na hamjasema, ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia huyu anaitwa Marcus ameandika ushetani nje nje. Alafu pia Ngoni yeye ameandika noma sana hii kitu. Lakini pia Shaban Regan ameandika Michael Jackson accurate, akiwa pia amesifia. Lakini pia nimeona kuna huyu anaitwa Danny_Udes ameandika wakiamka hawachelewi kusema Diamond ni Freemason, hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia Yvonne Nyesiga yeye ameandika wallahi na mlijua kunitisha, ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia nimeona Shaban yeye ameandika Father Diamond Platnumz. Alafu pia huyu hapa anaitwa Dalali wa Kitaa ameandika haya, tuwasubiri walokole wana TAG waanze kusema shindwa pepo worshiper. Ndivyo ambavyo pia yeye amecomment hivyo. Lakini pia kuna huyu anaitwa nani huyu hapa pia amecomment, ameweka comment yake hapa, anaitwa Kamshenzi ameandika Diamond ni noma sana, sijapata kuona, unajua Lakini pia kuna mwingine amecomment hapa anaitwa Gwilaya akaandika uchawi wazi. So tumeona pia the way ambavyo baadhi ya watu pia wana the way ambavyo watu wana mtazamo wao na vile ambavyo wanachukulia, kila mtu na mtazamo wake na vile ambavyo anachukua kitu ambayo imetokea. Lakini ni katika ubunifu tu ambao umeendelea kwenye stage za Wasafi Festival, lakini pia hususan kwenye show ambazo ameendelea kuperform Diamond Platnumz. Unajua vile ambavyo watu wanaongelea kwamba huenda Diamond yupo kwenye imani ya Kifreemason, na ndio maana pia watu wamekuwa kama vile pia hawamuelewi kwenye performance zake na vitu ambavyo anavifanya, ikiwemo pia ishara ambazo anazionyesha na baadhi pia ya picha ambazo zinatokea kwenye maeneo yake ambayo anakuwa ana perform. Lakini yote kwa yote ni katika tu kupigilia mstari swala zima la ubunifu, na tunapozungumzia ubunifu tunazungumzia swala zima ambalo lipo kwenye industry na kila sehemu pia ambako yanatokea. Unajua sio ndani tu ambayo pia haya yanatokea, hata nje ni moja kati ya vitu ambavyo pia vinatokea. Juzi kati Travis Scott ni moja kati ya mtu pia ambaye na yeye aliongelewa hivyo kwamba alipokuwa na perform kwenye onyesho lake zilikuwa zinasikika sauti za ajabu ajabu zikiashiria ushetani shetani fulani hivi. Sasa ni bunifu gani ambazo zinakuja sasa hivi? Hizo ndizo ambazo bunifu zinatokea kwenye stage, hususan pia kwa mtu mzima Diamond Platnumz na mambo mengine kaa hizo hapo. Mtazamo wako wewe ni upi? Acha komenti yako hapa at Marjo Media. Mimi naitwa Mshomari.